Nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sinodi Musoma, imani na matendo. Ndugu zangu, nimeelezea furaha tuliyonayo leo. Tumepata nyumba mpya ya kumwabudu Mungu, ya kufika hapa kusali, ya kufika hapa kuomba, ya kufika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ya kufika hapa kumtukuza. Sio jamani? Tumefika hapa kusali. Na tunaposali tunakuwa na malengo makuu matatu: kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi anayotendea, na ni mengi sana, mengine huwezi kuyahesabu. Wewe umeamka asubuhi ukatembea mpaka hapa, sio? Kuna mwingine ameamka asubuhi akaelekea hospitali, akaelekea kituo cha afya. Mwingine ameamka asubuhi ni mgonjwa sana, hawezi hata kutembea. Sasa wewe kama umeweza kufika hapa, mwambie Mwenyezi Mungu asante kwa kunipenda, asante kwa kunipa nguvu ya kufika hapa, kukusikiliza neno lako, kushiriki karamu takatifu ya Ekaristi Takatifu. Asante kuniwezesha kupata sakramenti ya kipaimara. Asante. Pakitokea fujo, hatutakutana hivi ndugu zangu. Nyinyi wenyewe mnajua mkoa wetu wa Mara umekuwa na fujo nyingi nyingi. Simekuwa na vita vya kikabila jamani, sio? Kwa miaka mingi watu wanapigana, watoto hawaendi shule, wazee hawaendi kulima, hawaendi kuchunga. Mapigano haya ni ukosefu wa amani. Tunamshukuru sasa Mungu kwamba tuna amani, lakini amani kubwa tunayohitaji ni uchaguzi unaokuja, tuwe na amani. Tunakaa, tunasali, tunaomba, na amani hii inaanzia kwako wewe binafsi. Usipokuwa na amani wewe, matokeo yake unatengeneza kukosa amani kwako na unakuwa misionari asiyependa amani. Ninachotaka kuambia wanangu mnaopata kipaimara, mnaanza maisha mapya, muishi upya, mumpende Mungu, mulisikilize neno lake, sio tu Jumapili unapokuja hapa. Sali, soma katika Biblia. Nyinyi ni viumbe vipya, kataeni uovu, vaeni weupe, kataeni giza, kuweni mashahidi, nyinyi ni matofali. Niliwahi kuambiwa baada ya kujenga nyumba hii, wazee wa kimila walikuwa wanakuja kusali sali, kwa sababu eti pale ndio ulikuwa mti wao wa kutolea sadaka, sio jamani? Lakini sisi eneo hili lilichukuliwa miaka ya 86, mimi nikiwa padri wa miaka miwili. Sasa nilimsubiri Msonganzila ndio aje awe askofu huko, hapo ndio tujenge kanisa. Sasa msikubali, hapa tunakuja kwa ibada ya kimungu. Mila zetu na desturi zetu ambazo pengine zinatupeleka kubaya tuziache, tumuombe Mungu atusimamie. Mimi niwatakie maisha mema ya kumpendeza Mungu. Mimi ninawaita nyinyi ni matofali mapya ya kanisa hili jipya, na nyinyi mshikamane. Tunajenga imani yetu sio katika kuta hizi, tunajenga imani yetu katika kuta zenu, na imani ya kweli ndiyo hii. Kuweni wapole, wanyenyekevu, wasikivu, wapatanishi. Kuweni na huzuni ya dhambi, kuweni na moyo safi, kuweni wavumilivu, kuweni wapatanishi, mtaitwa wana wa Mungu. Kuweni na njaa na kiu ya haki, huko ndiko kuna utamu wa maisha. Haki itawale na msitawaliwe na dhuluma.
Nyinyi wenyewe muwe watetezi wa haki, lakini haki isambae katika mioyo yenu. Watendeeni watu mema na sio mabaya, na hiyo ndiyo siri kubwa ya sakramenti ya kipaimara. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.